Moja kati ya hatua muhimu sana na kubwa kwa mwanadamu ni leo Nandy basi ameweza kuifikia, na si kitu kingine bali ni mahari, ambapo tunaelekea kwenye ndoa. Lakini pia tukio zima la kuvalishwa na pete siku hii inakuwa ni la muhimu sana, hususan wazazi wa pande mbili wakiwa wamejumuika kwa ajili ya kuwatakia heri watoto wao wawili. Niko na Moko ambaye ni meneja, amesimama kwa namna moja ama nyingine kwenye shughuli nzima za muziki wa Nandy. Labda ana kipi cha kuzungumza kwa siku hii ya leo ambapo Nandy amefanya moja kati ya yale makubwa ambayo watu tulikuwa tunayasubiria kwa hamu. Moko, ni aje?
Yes, fresh na niko vizuri.
Uko vizuri? Hebu niambie furaha yako ukiona msanii wako siku hii ya leo amefika moja kati ya hatua kubwa sana kwa mwanadamu. Una kipi cha kuzungumza?
Mimi nadhani nimtakie kila la heri kwenye hili, kwa sababu kila binadamu pia anahitaji faraja kama hizi, anahitaji pia kuingia kwenye hatua ya ukubwa na kujua tayari yuko kwenye mazingira gani na maisha gani ambayo atakuwa afanya. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kwa sababu ni hatua nzuri sana kwake. Unajua toka amezaliwa labda alikuwa na ndoto zake kwamba atakuwa msanii, labda atapata pesa, atafanya nini, atafanya mziki, lakini hii ni faraja kwa kila familia pia. Sisi wenyewe tumelelewa katika mazingira ambayo baba na mama wamefunga ndoa, wametolewa mahali, si unaelewa? Kwa mimi nadhani ni kitu kikubwa sana kwa Nandy kwa siku ya leo. So mimi nimtakie kila la heri kwenye hili jambo ambalo leo amelifanya.
Labda kwa mara ya kwanza nakuja kukutaarifu bwana meneja, nina moja mbili tatu nataka kulifanya. Ilikuwa haji, yani ilikuwa vipi na majibu yako yalikuwa yapi kwake?
Mara ya kwanza ilikuwa hivyo, ilikuwa linakuja hili swala tunapiga story, sikuwa na imani hiyo. Unajua vijana hapa chenga tu, hapa hamna chochote, lakini kadri siku zinazidi kwenda vitu vinaanza kuplaniwa, vitu vinakaa, vikao vinaanza, mara barua inaenda, unaona okay, sasa people wako serious. Sasa basi ni heri. Kwa hiyo nikaanza kuona hivi vitu viko serious, lakini kwa mara ya kwanza sikuwa naamini. Unajua vijana wengi waga tunaongeaga afa tufanye, lakini naona sasa userious upo. Unatakiwa pia hata kwenye ndoa au yuko kama wakiweza kufunga ndoa mapema au nini, kila la heri kiukweli.
Sawa, Nandy ni msanii wako lakini vile vile ni kama mdogo wako. Labda baada ya kukuambia hii taarifa, mara baada ya kukutana na Billnass, naweza nikasema pia ni msanii, pia msanii wako, lakini pia vile vile ni shemeji yako, naweza nikasema. Labda ulipata nafasi ya kuzungumza na Billnass, labda kitu gani kuhusiana na siku kama hii ya leo ambayo tunaifurahia?
Nilichopata kuzungumza naye, nilimpa pia heri yake na nikamsisitiza kwamba sasa unaingia kwenye ukubwa ambao tayari lazima utoke kwenye ujana uingie kwenye ukubwa wa kifamilia. Wajua kimila, ukishamtolea mtu mahari sasa kama umemuoa vile kimila, usimeelewa? Kwa hiyo umeingia kwenye ukubwa, kwa hiyo cha kufanya kama kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika vizuri au vibaya au ambavyo havimpendezi mtu yoyote, sasa ni wakati wa kunyooka na kuendelea kuilelea familia yako kwa utaratibu ambao upo.
Okay, kwenye fani hususan kwetu Tanzania tuna imani kama labda ukiwa mwana michezo ukiingia kwenye ndoa ukioa, wanasema kiwango kinakuwa kinashuka. Lakini pia wengine wanaamini kwamba msanii wa kike ama wa kiume akiingia kwenye ndoa basi wanasema ile performance yake ama kiwango chake cha muziki kinakuwa kinashuka. Wewe ni meneja wa Nandy, labda unahakikisha vipi kuto kuonekana ukweli wa hizi kauli ambazo zipo kwa sasa mtaani?
Mimi nadhani Mungu ndio anaamuaga. Mtu hawezi tu from nowhere akamwambia mtu hapana, Nandy ana mwaka huu atatoa album, Nandy mwaka huu atatoa EP, Nandy mwaka huu atakuwa yani atakuwa na manyimbo mengi sana. Kwa hiyo sidhani kwamba atashuka, sio atafanyaje au atapanda. So, she will be good na ataendelea kufanya muziki wake vizuri vile vile tu kama Billnass ambavyo anaendelea kufanya muziki. Wangapi bana? Kina Jay-Z wenyewe na Beyonce washaoana, washafanya na bado wanafanya muziki vizuri tu. Kwa hiyo hizo tu ni kauli za watu ambao ni waoga wa kuingia kwenye hatua ambayo inabidi uingie.
Okay, kama meneja labda imetokea siku msanii wako anaenda kufanya kazi, labda anaenda kuperform sehemu afu baadaye akawa na stress ya mapenzi, wewe una solve vipi hiyo situation?
Mara nyingi sisi unapoingia kwenye muziki na una stress zako za mapenzi, kwenye kazi ni kazi. Kwa hiyo stress hata akiwa nayo namwambiaga ishi huko nyumbani, huku tunaenda kwenye kazi ambayo tunaenda kutafuta ugali wa kila mmoja. Kwa hiyo naomba tu concentrate na kazi, tukishamaliza hii kazi utaniadisia hizo stress zako tuendelee. Kwa sababu ushasaini mkataba na mtu, show yako ishakula milioni 15 20, lazima uhakikishe inakuwa salama na sawia kabisa. Kwa hiyo na mara nyingi hajawahi kupataga stress nyingi sana tukiwa kwenye kazi.
Okay, tusibolee siri, labda kuna mpango gani ama kuna kitu gani kinakuja ambacho mlikipanga lakini mkasema ngoja tukimaliza sherehe ya mahari kishapita hiki ndio tutaanza kukifanya. Ni nini ambacho kipo labda baada ya hii sherehe?
Itakuwa ni exclusive kabisa. Itakuwa ni exclusive. Vipo vingi ambavyo vinakuja. Sisi tuna matukio mengi sana na uone sisi kija mahali Vitafuata vitu vingine vya mziki pia, na vitafuata vitu ambavyo vya kwao ambavyo vinaendelea kufanyika kama hivi vya mahali. Sio umeelewa? Kama leo pia imekuwa ni exclusive, watu wengi labda walikuwa wanahisi ni masiara masiara. Sio masiara, watu wamefanikisha jambo. Big up sana kwa Bona.
Cha mwisho kabisa, una nini cha kumwambia Nandy? Una nini cha kumwambia Billnass?
Nawatakia familia njema yenye baraka, na nawatakia heri katika kipindi chao hiki ambacho leo tuseme ukurasa wa kwanza umefunguliwa kwao.
Okay. Wapendwa wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, kwa niaba ya familia ya bibi na bwana Mfinanga,
Thanks kwa sehemu yako meneja.
Asante sana.
naomba nitumie fursa hii kuwakaribisha sana nyote.
Big up sana kwa Bona TV.
Okay.
Msalimie Bona.
Yes, familia ya Kiminamo ambao leo hii basi ni wageni wetu mahususi kabisa kwenye wengi wa Mr.
Anaitwa Moko Biashara, manager, official manager wa Nandy. Pia naye amezungumza furaha yake na labda kwa namna ambavyo alizipata hizi taarifa za leo kutolewa mahari hapa nyumbani kwa kina Nandy.
and Mrs. Mfinanga. Na kwa sababu tumesafiri kutoka sehemu mbalimbali kadha wa kadha za nchi hii ya Tanzania, wengine nje ya nchi, tumeelekea hapa Mlandizi kwa jambo jema tu.
Endelea kuifuatilia Bona TV kwa ajili ya kukuletea update nyingi ambazo zitatokea kutoka nyumbani kwa kina Nandy, Mlandizi, Kibaha, mkoa wa Pwani.